Kwenye kipindi cha The Black Chair iliyopita, yani Jumanne, nilizungumza kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz anachofanana pia na Drake. Nikasema kwamba Diamond amekuwa akitumia sana maisha yake binafsi, real life, kuzungumza katika nyimbo ama katika kile ambacho anakipost katika mitandao ya kijamii. Na hii imekuwa ikimsaidia sana kuendelea kuwa midomoni mwa watu, kuendelea kutengeneza headlines na mambo kama hayo. Na nikasema kwamba hiki ndicho ambacho pia Drake anakifanya. Ukisikiliza kwa mfano albamu yake mpya ya Scorpion, utagundua kwamba nyimbo nyingi sana za Drake mle ndani amezungumzia kuhusiana na mahusiano yake, kuhusiana na mtoto wake yule ambaye alikuwa amemficha, mtoto ambaye amezaa na mwanamke aliyekuwa akifanya kazi za kuigiza filamu za ngono. Katika albamu hiyo ametoa siri nyingi sana ambazo zilikuwa hazijulikani na jinsi ambavyo anampenda mtoto wake na mambo kama hayo, uhusiano wake na mama yake na baba yake na vitu vingi sana personal. Hata ukiangalia pia album ya Diamond Platnumz, A Boy From Tandale, kuna nyimbo ambazo zimezungumzia real life, na miongoni mwa nyimbo ambayo inazungumzia maisha yake halisi hasa hasa ya uhusiano ni Baila. Baila ni wimbo ambao video yake imetoka usiku wa saa 6 kwa mara ya kwanza kabisa. Ni video ambayo ilifanyika nchini Uingereza na amemshirikisha mwanamama Muisrael, mshindi wa tuzo za Grammy, ambaye ni mpiga violin maarufu sana Marekani, anaitwa Miri Ben Ari. Wao wana namna yao wanavyolitamka, sisi Kiswahili tunaita Miri Ben Ari. Amemshirikisha katika wimbo huu ambapo unamuona pia Miri Ben akiwa anacheza violin yake kwa ustadi mkubwa. Kwa hiyo huu ni wimbo ambao mimi binafsi ndio naukubali zaidi, naupenda zaidi kuliko nyimbo zingine. Album ya A Boy From Tandale ina nyimbo nyingi nzuri, lakini kwangu mimi, na naamini pia hata kwa Diamond, huu unaweza kuwa ndio wimbo wake favorite, anaupenda zaidi. Na mimi huu kwangu ndio wimbo ambao naukubali sana katika album yake ya A Boy From Tandale. Ni kwa sababu nyingi, ikiwemo kumshirikisha Miri Ben Ari ambaye mimi nimekuwa nikimfuatilia tangu kitambo. Enzi zile anafanya kazi na wasanii wakubwa kama Jay-Z, Kanye West, Brandy, John Legend. Kuna ngoma moja inaitwa We Gon' Win, ameshirikishwa na Styles P, anapiga violin yake pale. Kwa hiyo Miri Ben kwangu nimekuwa nikimfuatilia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni moja pia kwa nini huu ni wimbo kwangu ni my favorite. Lakini kingine nachoupendea huu wimbo ni kwa sababu ya instrumentation, ni midundo iliyochezwa katika wimbo wenyewe. Violin, lakini pia ukisikiliza vizuri ukivaa headphone zako utagundua katika masikio, sikio la huku sikio la huku, kuna gitaa zinacharazwa vizuri sana. Ni wimbo ambao kwa kweli in terms of production, huu ni wimbo ambao umetayarishwa vyema kabisa na kufanya uwe wimbo ambao utadumu kwa muda mrefu sana. Proper production. Kingine sasa ni kuhusiana na ujumbe uliomo katika wimbo huu. Huu ni wimbo ambao Diamond ametoa maneno yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Kama unavyofahamu ni kwamba mtu kama Diamond ambaye sasa hivi anafahamika kwamba ni superstar, ni tajiri na nini, lazima atakuwa anavutia wanawake wengi. Wengi watakuwa wanampenda, na wapo ambao ama tuseme wengi zaidi watampenda kwa sababu ya uwezo wake, wakiamini kwamba wakiwa naye basi the future is secured, au sio, maisha yatakuwa mazuri na nini. Kwa hiyo hapa amezungumza, lakini pia akathibitisha kile ambacho alikisema juzi kwenye posti yake wakati ambapo anampongeza mama yake katika siku yake ya kuzaliwa. Alisema kwamba nyumba ya Madale ni ya kwake, ni ya mama yake, na kwamba nusu ya mali zake zote siku ikitokea amekufa basi zitaenda kwa mamake. Na katika huu wimbo vile vile amezungumzia kwamba mwanamke huyu ambaye atakuwa naye asifikirie kwamba ile nyumba ya Madale basi labda yeye atapewa au nini, hiyo ni nyumba ya mamake. Sasa ameandika posti katika Instagram kuelezea inspiration zaidi ya namna ambavyo wimbo huu una maana kubwa kwake na kwa nini anampenda sana Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan, mwigizaji wa filamu za Bollywood, ni miongoni mwa watu ambao wamemuinspire sana Diamond, na amekuwa akimtaja mara kadhaa kuhusiana na jinsi anavyomkubali. Kwa hiyo amemuelezea vile vile katika posti hiyo kuelezea undani wa wimbo huu na unamaanisha nini katika mahusiano yake yajayo. Amesema kwamba sababu kubwa ya kumpendea Shah Rukh Khan Sio tu kuigiza, bali ni ufundi na kubobea kwake kwenye sekta ya uigizaji wa mapenzi katika movie zake. Kabla sijaendelea kusoma alichosema, unaweza ukaona pia hata inspiration ya video pia ni zile style kama za Kihindi, kukimbizana na mwanamke, unajua zile wanavyokuwa ganach. Filamu za Kihindi nyingi ndio utamaduni wao, lazima katikati watafanya kitu, lakini lazima wataimba na kucheza na mambo kama hayo. Ameendelea kwa kusema kwamba licha ya vingi vinipavyo furaha, lakini kuwa kwenye mapenzi ama kumpenda mtu ndio starehe yangu kubwa. Na kama ujuavyo, unapokuwa na kajina wengi wanakuwa wanakupenda, wengine kwa dhati, wengine kwa matamanio. Ila inapotokea anipendaye nami nikampenda, basi huyo hufaidi haswa mapenzi yangu. Na hii inaweza nikasema ni kwa experience iliyopo ni kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye akiwa na mpenzi wake basi ni mtu anayeprovide kweli kweli kwa huyo mpenzi. Tumeona kwa wapenzi wake wote, kuwanunulia magari, kuwanunulia nyumba na mambo kama hayo. Kwa hiyo hiki ambacho amekisema ni kina ushahidi tosha kabisa kwamba akimpenda mwanamke basi huyo mwanamke hufaidi kweli kweli. Na pengine hii ndio inafanya wanawake wengi watake labda kuzaa naye, watake kuwa na uhusiano naye kwa sababu hiyo kwamba jamaa akipendaga anapenda kweli kweli. Ameendelea kwa kusema kwamba na ndio maana mara nyingi inakuwaga ni ngumu sana wengi kunisahau pindi tutenganapo, kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiwajali hawa wanawake. Unajua unapewa good times sana na jamaa. Wanawake ambao amewahi kuwa nao wanafahamu hilo, na yeye mwenyewe amesema kwamba amejinadi kwamba huwa wanashindwa kumsahau. You can see kwamba baadhi ya ex wake wameshindwa kumove on kwa sababu ya jinsi labda pengine ambavyo amekuwa akiwa treat na mambo kama hayo. Na hapa akaongeza kwamba kwani huaga na matendo mengi mazuri ya kimahaba yanayoonekana na yasiyoonekana gizani, kwa sababu nayapenda mapenzi na ni hodari sana kwenye kila taaluma ya kupetipeti. Hapo amejipa promo kidogo katika ile sekta ya kitandani au vipi? Kwa machache niliyojifunza kwenye mahusiano, nilisema siku nikikutana na mwanamke mpya nitakayetaka kuwa naye, kabla ya kuianza safari sitomwambia neno, bali nitamwekea wimbo huu wa Baila, kwani maneno yote nitakayotaka kumwambia nimeshaweka humu. Akishasikia na akaafiki, tutaianza safari ya mahaba. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo Diamond ameamua kutoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na maana halisi ya wimbo wake. Kwa jinsi ambavyo amekuwa akizielezea nyimbo zake, unaweza ukagundua jinsi ambavyo pia wimbo huu ulivyo na maana kubwa kwake kwa sababu ya kile ambacho amekizungumza. Amekuwa akiwa na desturi ya kuelezea kwa ufupi nyimbo zake, lakini you can just see jinsi ambavyo ameenda deep zaidi kuelezea wimbo Baila, ambao kwake kiukweli ni wimbo ambao una maana kubwa sana, na kwa sababu umezungumzia maisha yake ya kimapenzi, maisha yake ya kuachana, kuumizwa na mambo kama hayo, na jinsi ambavyo anamuonya mwanamke wake ajaye kwamba asimpende kwa sababu anamtamani au kwa sababu ni superstar, bali ampende kama yeye. Na anakumbuka back in the days, siku ambapo nilianza kusikia huu wimbo, siku ambapo Diamond na Zari walikuwa bado wana uhusiano, walikuwa pamoja, walikuwa wameenda Uingereza, na katika chumba cha hoteli walipokuwa wamekaa akawa ana gitaa na akawa na wimbo huu live. Kwa hiyo hiyo ndio siku ya kwanza ambayo niliusikia na nilikuwa nikimuona anavyomwimbia Zari na mambo kama hayo, na labda huenda ni wimbo ambao labda alimwandikia Zari enzi hizo kwa sababu ya hivyo kwamba alikuwa naye pamoja na alipokuwa anamwimbia, lakini kwa sababu sasa hivi ameachana na Zari na haeleweki kwamba yupo na nani ambaye ni tuseme ndio main chick, sio? Inabaki kuwa wimbo ambao kama ambavyo amesema atautumia kwa ajili ya kumpa angalizo mwanamke ajaye, mwanamke ambaye atakuwa naye baada ya hawa wengine. Na hiki ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu sana, kwa sababu baada ya kuachana na Zari the Boss Lady bado haijajulikana nani hasa ni mpenzi wake. Nafahamu kwamba amekuwa na uhusiano wa off and on, ama uhusiano ambao bado upo siku zote na Hamisa, lakini bado Hamisa hajawahi kumtambulisha kama ndo mpenzi wake kabisa, ile kwamba in public bado imekuwa ni ile ya kufanya on the low, on the down low, au sio? Licha ya kwamba tayari Hamisa ameshamzalia mtoto ambaye anampenda pia. Kwa hiyo labda ni it's high time kwa Hamisa kufight ili aweze kupewa heshima ya kuwa the main chick, au sio? What do you think guys? Unadhani ni muda wa Hamisa pia akapewa hiyo nafasi akawa ndio main chick wa Diamond Platnumz, ama jamaa atafute mwanamke mwingine mpya kabisa ambaye ndio atamfanya kuwa main chick?
ambaye sasa sijui kama atakuwa ndo hivyo atatulia naye ama bado ataendelea kuwa na uhusiano tena na Hamisa, na kama vile ambavyo amekuwa akishutumiwa kufanya. Lakini hayo ni maisha yake binafsi. Sisi tunamfahamu Diamond Platnumz na tunamfuatilia kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Nimeona ni breakdown kidogo ngoma hii kwa sababu ya ukubwa wake. Ni ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, na vile vile kama ambavyo yeye mwenyewe ameonyesha ni wimbo ambao anaokubali zaidi katika album hiyo ya A Boy From Tandale, lakini kwa wengi vile vile ni wimbo ambao unakubalika sana. Naamini utafika mbali kwa ukubwa wake, na ukizingatia amemshirikisha Mir Ben Ari ambaye yeye vile vile ana mashabiki wake na anaheshimika sana katika ulimwengu wa muziki duniani. Kwa Marekani hakuna ambaye hamjui Mir Ben Ari kwa sababu amekwisha fanya kazi na watu wengi na ni mshindi wa tuzo za Grammy. So what do you think? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS kama bado hujafanya hivyo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.